Nguvu ya kusamehe. Leo tujiulize wote, msamaha ni nini? Msamaha ni ile hali ya kuondoa uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo wako kwa hiari yako wewe mwenyewe. Msamaha ni kitendo cha kurudisha uhusiano wa awali uliovunjika. Yaani kusamehe ni kumfutia mtu hatia. Kifungo kibaya ni kile cha kutokusamehe na kusahau yaliyopita, kwani kutokufanya hivyo kunaruhusu maneno ya watu yauwe ndoto yako. Samehe tu hata kama aliyekukosea hajakuomba msamaha, kwani kukaa kimya na kinyongo moyoni ni njia nzuri ya kujinyonga pasipo kutumia kamba. Halafu, kwani ukisamehe unapungukiwa na nini rafiki yangu? Katika kusamehe kuna faida kadha wa kadha. Moja, tunasamehe ili tuwe na amani. Mbili, tunasamehe ili tuwe na afya njema. Tatu, tunasamehe ili tuwe na furaha. Nne, tunasamehe kwa sababu kusamehe ni tabia ya Mungu. Tano, tunasamehe ili tuweze kusamehewa. Na katika hili unapaswa kusamehe kwa faida yako wewe mwenyewe na sio kwa faida ya mkosaji. Halafu ukishasamehe, mwachie Mungu apambane na watesi wako. Kuwa mtu wa msamaha, maana kutokusamehe kuna kufanya uwe mtu wa hisia tofauti na wenzako. Kutokusamehe watu kuna kufanya ujikinahi wewe mwenyewe. Utajiona ni mtu usiyestahili kuwepo hapa duniani. Utakuwa unakaa peke yako peke yako tu, huna furaha, amani na upendo. Maisha yako yanakuwa yamejaa sumu na majeraha moyoni. Unakuza ugonjwa wakati dawa yake ni ndogo na inapatikana kwa bure, ambayo ni msamaha tu. Kutokusamehe kuna kuongezea maadui katika maisha yako. Hebu jaribu kuangalia katika mazingira yako, yule anayesamehe na asiyesamehe ni nani anakuwa na maadui wengi? Kutokusamehe kunawafanya watu kukimbia makazi na ofisi zao. Kwa mfano, ukikuta watu wamekosana na wanafanya kazi ofisi moja, maisha yao huwa ni kama ya paka na panya. Wanaweza shinda ofisini wamevuta midomo kama chiriku. Kila mmoja ni mbabe, na wakati mbabe ni marehemu tu ndiyo anaweza kuuchuna siku zote na asishike wala kutishika na vituko vya watu. Chukua simu yako leo na kisha wapigie wale wote uliovunga kuwanunia kwa kisingizio cha kukosea ama kukosana. Kisha waambie moja moja, nimekusamehe rafiki yangu, tena nakupenda mno. Iondoe sumu mwilini mwako kwa kusamehe, uone utakavyoishi kwa amani na furaha kama nguruwe. Nguruwe anachukiwa na dini nzima ya Kiislamu, lakini mpaka leo hii unaponisikiliza, nguruwe anazidi kunenepa tu, kwa sababu toka dunia imeumbwa nguruwe hajawahi kusikiliza ya watu. Anachojali yeye ni kula maisha, kisha kuzaa watoto 20 ili amfurahishe bosi wake na maisha yaendelee. Rejea Mathayo 18 mstari wa 21 hadi wa 35. Samehe, samehe, samehe 7 mara 70.